Hatimaye habari za hivi punde na ambazo ni za kuhuzunisha ni kwamba hali ya hatari inaendelea kuonekana kwa viongozi wa Azimio wakiongozwa na Raila Odinga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, George Wajackoyah, aliyekuwa kiongozi au rais wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, pamoja na waandamanaji au wafuasi wa muungano huo. Na hii ni baada tu ya walinzi wa viongozi hao kuondolewa na serikali na kudai kwamba viongozi hao sio watu wanaostahili kulindwa na afisa wa serikali. Na pia baadaye pia kuna kisiwa kwamba kuna maafisa wa polisi takriban 20,000 ambao wamesafirishwa kutoka sehemu mbalimbali humu nchini kuelekea jijini Nairobi na kudai kwamba ni kwa lengo la kuhakikisha kwamba kuna usalama kuanzia siku hiyo ya Jumatano. Siku hiyo ya Jumatano ambayo inadaiwa kwamba ndo siku ya kiongozi huyo wa Azimio Raila Odinga alitangaza kwamba atakuwepo na maandamano kuanzia siku hiyo hadi Ijumaa. Na baadaye pia Rais William Ruto alizungumza hapo jana na akadai kwamba iwapo kiongozi huyo wa Azimio Raila Odinga atajitokeza siku hiyo kama kiongozi wa maandamano hayo, kitakachomkuta asiulizwe chochote kama kiongozi wa taifa. Baadaye pia naibu wake Rigathi Gachagua ametoa onyo kali kwa kiongozi huyo wa Azimio kuhusiana na kauli yake aliyotoa wiki iliyopita kwamba atakuwepo na maandamano kuanzia Jumatano hadi Ijumaa nchini humu. Lakini baadaye pia kiongozi huyo wa Azimio Raila Odinga amezungumza leo au amehutubia wanahabari leo na kusisitiza kauli yake kwamba ataendesha kama alivyopanga maandamano yake na kudai kwamba ako tayari kuuawa kwa njia ya kuwahangaikia Wakenya kwa sababu yeye ni kiongozi wa upinzani na lazima tutakuwa na vitisho au changamoto ambazo atazipitia na kudai kwamba anafahamu kila kitu ambacho serikali ya Kenya Kwanza inapanga kumuhusu yeye pamoja na viongozi wake. Baadaye pia kiongozi huyo wa Azimio ambaye ni Raila Odinga amefichua siri nyingine na akadai kwamba serikali ya Kenya Kwanza ina mpango wa kuwatuma maafisa wa Kenya Defence Forces kwenye maandamano yake ili kusababisha maafa ya Wakenya. Na baadaye pia akasisitiza wafuasi wake pamoja na wananchi wa Kenya wajitokeze kwa wingi siku hiyo ambaye alitangaza atakuwepo na maandamano kuanzia siku hiyo ya Jumatano hadi Ijumaa. Na baadaye pia akaomba viongozi wake ambao ni wa Azimio wasitishwe na mtu yoyote au wasirudi nyuma au wasimsaliti kwa kile anachodai kwamba kuna baadhi ya wabunge kutoka muungano huo ambao wanajaribu kuhongwa. Kwa mengi zaidi, hakikisha una search Otoro K on YouTube and TikTok. Please make sure you follow me, you like, you comment. Hakikisha una search Otoro K on YouTube and TikTok. Please make sure you follow me, you like, you comment. I love you so much. Mwah, mwah, mwah.